Na tunaambia wanafunzi wa kike wametakiwa kutojiweka kando na kushiriki michezo, badala yake wajitokeze kushiriki ili kuona vipaji vyao viweze kutamalaki, ambapo kwa mujibu wa mkurugenzi wa taasisi ya Kidotified Jokate Mwegelo aliyekabidhi uwanja wa mpira wa pete na mpira wa kikapu katika shule ya wanawake ya Jangwani, amesema kwamba bado wanahitajika wafanye la ziada.
Mkasema hapana, mna mambo mengi, lakini ninavyomfahamu Mo, na yeye yuko mstari wa mbele kuhakikisha anasaidia hasa katika michezo, na mwenyewe umeongea hapa historia na tumesikia kwamba katika utajiri wake basi nusu ataona aweze kusaidia kiwanja. Basi sasa hivi uwanja kisiwe hiki tu, mimi Mo na mimi nitamtafuta. Ninaomba pia kule kwangu Chanika alete kiwanja, Buguruni alete kiwanja, Upanga hapa sasa kimeletwa. Lakini tukiweka masehemu mengi hivyo au tukiweka katika tarafa zetu, ina maana vijana wengi hasa watoto wa kike wataweza kupata maeneo, na sidhani kama atasema hapana, najua atasema ndio. Kwa hiyo kwa upenyo huu wa mwanangu na mdogo wangu Jokate umeweza kutuonyesha na sisi tuweze kupanua ubongo wetu, tuweze kutafuta wafadhali. Kwa hiyo na mimi naomba huyo Fadhili Mo, najua hata akataa hili ataweza kusema ndio.
Michezo ni muhimu kwa vile ni chanzo cha ajira. Watu wengi wamepata ajira kupitia michezo, na michezo pia inaajiri watu ambao hupata kipato kwa kucheza. Michezo pia inarahisisha watu kujenga mahusiano baina ya nchi na nchi. Au
Kampuni ya Kidoti kupitia kampeni yake ya Be Kidotified ambayo ipo chini ya chapa ya Kidoti, Kidoti Brand, imeamua kuanzisha mradi wa ujenzi wa viwanja vya michezo katika shule mbalimbali nchini ili kuwawezesha wanafunzi kujishughulisha katika shughuli nyingine mbali ya masomo ya darasani na kuhamasisha maendeleo ya michezo nchini.
Na tumepokea kwa furaha sana uwanja wetu kwa sababu tulikuwa tunaisubiri kwa mtu aanze kuutumia. Yeah.
Ushiriki sasa hivi utakuwaje? Pengine mwanzo mlikuwa mnapata tabu, lakini sasa mnasemaje?
Yaani sasa hivi tutakuwa tunashiriki kwa raha kwa sababu muda mwingine tulikuwa tuwezi kucheza michezo yetu kwa raha. Sababu.
Naam.